Ikiwa kwa sasa Simba Sports Club mkononi mwao wanaitazama ligi ya mabingwa Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara TPL. Sasa kocha wa Simba amzungumzia Patrick Aussems amezungumza mengi makubwa. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Raylisha Online TV. Hakikisha umesubscribe, bonyeza kengele, baada ya hapo tu unapata taarifa zote vyema kwa uhakika wa hali ya juu. Kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems ameweka wazi kuwa akili yake ipo kwenye mambo mawili tu kwa sasa, ambako ndio yanayapa kipaumbele zaidi kwenye timu yake. Tayari kocha wa Yanga Mwinyi Zahera alishaweka wazi anachotaka ni ubingwa, lakini Aussems amekuwa kama anatumia ujumbe kwa mkongo huyo kwamba kazi bado ni pevu, maana Simba nayo wanautaka ubingwa huo. Aussems amesema kuwa licha ya kukabiliwa na mchezo mgumu wa hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly, lakini anachotakiwa ni kuhakikisha anachukua ubingwa wa msimu huu. Simba imeondoka nchini kuelekea Misri kwa ajili ya mchezo wake huo wa hatua ya makundi utakaopigwa Jumamosi mwaka huu kwenye uwanja wa Borg El Arabi uliopo Alexandria, Misri. Mbali na Simba kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, inakabiliwa na mechi 6 viporo katika ligi kuu bara, huku nyuma ya pointi 20 mbele ya Yanga wanaongoza ligi wakifuatiwa na Azam wenye pointi 47. Aussems amesema tuna mechi ngumu huku Misri, lakini bado haiwezi kuwa kigezo cha kutufanya tuache kuangalia ligi kuu Tanzania bara, sababu tuna tetea ubingwa wetu bila kuangalia nani yupo juu yetu. Tutashinda mechi zetu ili kufikia malengo hayo, maana tunataka kurudi kule tulikotoka na kutetea ubingwa wetu. Hayo ni maneno ya Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba Mbelgiji huyu. Mimi ni Kevin Nova, tuendelee kuleta taarifa kupitia Raylisha Online TV. Cha kwangu cha kukusisitiza wewe subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo pembeni yake kitatokea kikengele ambacho utakibonyeza. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote bila tatizo la aina yoyote wala kikwazo cha aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali ambazo zinafuata. Nikwambie baadaye pia kuna taarifa nyingine kubwa zaidi.